Though kuna gari moja mimi ambalo sinashindwa kulielewa kabisa.
Vipi?
Kwa nini watu wananunua ile gari? Labda unaweza kunisaidia. Everything about that car is so wrong yani. It's so wrong. Kuna mtu juzi akasema ni magari ya kitchen party haya. And it's true, mimi nafikiri ni gari la kitchen party. Harrier. I mean, no offense. I mean, ni gari ambalo lipo kila mahali. Yani ukitoka hapo nje huwezi kukutana, huwezi kukosa Harrier.
Huwezi.
Zipo. Lakini kwa nini watu wananunua Harrier? Yani like, kwa nini? Hamna gari ambalo liko mimi kuna
Ilikuwa kipindi fulani hivi ile Honda CRV sijui.
CRV.
Enzi hizo ndio ilikuwa kama ndo hali ya sasa hivi.
Exactly. Yeah, actually CRV ile generation ya kwanza, si ndio? Zilikuwa nyingi.
Generation kwanza.
Lakini CRV ni gari nzuri unajua. Honda CRV ni ngumu.
Yeah.
Honda anatengeneza magari magumu sana, watu wanapotezeaga.
Sema wanazaulika sana.
Wanadhaurika sana, lakini Honda na magari mazuri sana. Honda CRV, huwezi amini Honda CRV tukija kwenye segment ya compact crossover SUVs, sawa?
Okay.
Zile tatu za mwanzo, kuna Subaru Forester, Honda CRV. Yep.
Ah, iko top kumbe.
Iko juu kishenzi. Sasa hivi imekuja kuingia Mazda CX-5, kuna Hyundai Tucson hizo, lakini Honda wapo bro. Wana gari nzuri sana. Siwaseme Honda. Wana mapungufu yao, kuna upuuzi wao wanafanyaga ndio, lakini kwenye CRV, I mean, you gotta give them some credit.
Okay.
Ila still mimi naongelea Harrier, Harrier, Harrier.
Harrier. Bado kuna Harrier.
Kwa nini watu mimi sielewi, hebu niambie kwa nini unanunua Harrier? Mimi naweza kukupa sababu tatu.
Harrier bwana labda liko juu.
Naweza kukupa sababu tatu. Kwa nini Harrier sio gari nzuri? Wewe niambie kwa nini watu wananiambia. Alafu ndio mimi nitakwambia.
Kwa nini watu wananunua Harrier? Kama usema liko juu. Ukiangalia option ya pili, ukiacha liko juu, labda sema engine yake nayo inakula wewe sisi 2400.
2400 ya.
2400, ingine 3000, ingine 3500. Lakini kwa sababu inaje iko juu tu. Hata ukiangalia off-road sisi ni shit. Yaani kusema kweli yani. Off-road it makes sense sana.
Kwa hiyo mwenyewe it makes sense, si ndio? It makes sense, si ndio? Yaani kwenye ku make sense inaweza ka make sense kwa percent ngapi hivi?
Yeah. Kume da.
Kwamba kwa nini watu wananunua Harrier?
Yaani labda gari la mjini tu yani usiende nalo kwani sawa unasafiri nalo lami kwa lami yani, lakini ukisema off-road hivi.
Mimi nitakwambia siri moja. Mimi baada ya kufanya research yangu, sawa?
Yeah.
Watu wengi wananunua Harrier, sawa? Ni kwa sababu hizi mbili. Cha kwanza ni kwa sababu wananunuliwa hizo Harrier au wanapewa hizo Harrier na watu.
Mhm.
Sawa? Wao watu hawakuwa na will ya kuchagua gari. Waliletewa tu bwana gari ili hapo nimekununulia gari au chukua ile gari nimekupa. Hiyo ni sababu moja. Sawa? Sababu ya pili watu wananunua Harrier, sawa? Ni kwa sababu muonekano wake ulivyo. Kama ulivyosema muonekano liko juu nini?
Liko juu eh.
Lakini Harrier it's trash bro. I am telling you from the bottom of my heart, Harrier it's trash. Ngoja nikwambie kwa sababu gani Harrier it's trash.
Mhm.
Ili watu wasione kama tunaongea kitu ambacho ni hakipo.
Akipo kona nilio.
Let's speak facts. Sawa. Harrier, tuchukue Harrier, tuachane na hizi Harrier za mwanzoni, za mwanzo kabisa mwaka 99 2001, okay. Tuongelee Harrier ambazo zipo nyingi mjini hapa.
99
Wanaita matako ya nyani sijui. Matako ya nyani.
yeah, or 5 or 4 5 6 kuendelea.
Kuja 208, si ndio? Ile Harrier yenye engine ndogo ambayo unaweza ukaipata ni yenye CC 2400 kama ulivyosema. Si ndio? Ambapo CC 2400 sio engine kubwa kihivyo, unajua. Brevis na CC 2500.
Yeah.
Si ndio? Ukitoka kwenye CC 2400 unaenda kwenye CC 3000. Si ndio? Sasa tusifike kwenye CC 3000 kwa sababu hiyo is pointless. Tuje kwenye CC hapa. Hivi unaweza kuamini Harrier hakuna gari ambayo unaweza kaendesha hapa mjini, sawa, ambayo itakudisappoint kwenye ulaji wa mafuta kama Harrier. I mean, zipo gari zina disappoint kwenye kula mafuta, no offense, zipo. Lakini Harrier it will break your heart. Harrier inakula mafuta kupita maelezo. Na sio mjini tu, hata ukasema unajiroga kusafiri na Harrier ndio utalia zaidi. And the reason kwa nini Harrier iko hivi ni gearbox.
Beba dumu. Mhm. Mm.
Sawa.
Gearbox kwa ni vipi?
Gearbox yake ndogo sana, ina gear 4.
Gearbox ndogo. Yaani kisaize, ah, okay. Nikajua ni size ndogo.
4 gears. Na wote tunajua kwamba gearbox ina play role kubwa sana kwenye consumption ya magari ya engine, sawa?
Kubwa sana, yes. Sana.
Kwa sababu iko hivi.
Unaweza kuwa na engine kubwa, engine kubwa inataka gearbox kubwa.
Kubwa iende nane power ratio.
Sawa? Ehe, exactly. Hiyo power ratio iweze kumatch, si ndio?
Yeah.
Ukiangalia gear ratios za Harrier zilivyokaa bro, it's inasikitisha. Hata sisi ambao tujue hesabu tukipiga hesabu zake we know it's a pain in the ass at some point. Sawa?
Yeah, true.
Yaani hazijakaa sasa kwa sababu gani? Kinachokuja kutokea ni kwamba
Yeah.
unakanyaga mafuta. Gari sina gia nne.
Okay.
Kwa sababu gari ina gia ndogo, ECU ya ile gari imekuwa programmed ku hold gear moja, sawa, kwa muda mrefu ili wewe uweze kugain speed. Hasa what happens wewe ukikaa kwenye gear namba moja for 20 seconds? Upo tu kwenye gear namba moja, gari haijabadilika.
Mwenyewe utashtuka kwanza.
Exactly. Alafu gear namba moja ni gear kubwa, sawa, ina consume mafuta mengi kwenye gari.
Kubwa sana.
Sasa kama wewe gari na gear nne, ile ECU imekuwa programmed kama gear namba moja ikae pengine sekunde 20, hata wakisema sekunde 10 ni nyingi yani.
10 nyingi sana. Hata manual yani ni umeachia sekunde 3 2 umebadilisha.
Exactly. Yeah, you see, kwamba tatu nne sijui ngapi umebadilisha, sawa, kwa sababu it's a big gear, sawa. Lakini Harrier haiko hivyo. Harrier gear namba moja unaweza kukaa sekunde 10, gear namba mbili unakaa sekunde, I don't know, 15, 10, I don't know, whatever. Lakini unakuja kujikuta umeshafika gear namba 4, uko speed ngapi?
40.
Sio pengine sio hata hiyo ya lucky ukifika speed 40. Uko speed 80. Sawa, au 100.
Ah, parefu.
Tuassume uko 100. Sawa, uko speed 100, upo gear namba 4. Ili gari lina speed 180. And hiyo ni best case scenario. Worst case scenario utafika speed namba, uko speed 100, uko gear namba 3. It happens. Mimi nishanitokea hicho kitu kwenye Harrier. Speed 100 nipo gear namba hii.
3.
That is not a good thing kabisa kwenye gari. Kwa sababu hiyo speed ni kubwa, nitakiwa niwe kwenye high gears na consume mafuta, umeona?
Ya namba 5 huko.
Sasa kinachokuja kutokea ni kwamba nafika speed 120 nipo gear namba 4. Gari yangu na speed 180. Bro, kinachokuja kutokea ni kwamba by the time nafika speed 180 nipo gear namba 4 ile ile. Hiyo gear inakuwa inakula mafuta sana.
Vibaya.
Kwa sababu mzunguko wa engine unakuwa ni mkubwa kuliko, you get it?
Changing yani, okay.
Thank you. Sasa
Sawa sawa, mabadiliko ya gia.
hiyo sababu tu peke yake mimi na disqualify Harrier kwenye a good car, sawa?
Okay.
Kupa mfano mzuri, sawa? The same engine ambayo ipo kwenye Harrier 2AZ ndo the same engine ambayo ipo kwenye Kluger na RAV4.
Tuweze. Kruger.
RAV4 hizi wanaziita Miss Tanzania sijui za mwaka 2009. Lakini here's the thing, RAV4 gearbox yake ina gear 7. And believe me, hakuna gari ambayo ina ulaji wa mafuta mzuri kama RAV4 kwenye compact SUV.
Ndio.
RAV4 inakula mafuta vizuri bro.
Hiyo mwenyewe nime experience.
Vibaya mno. And it's because of the gearbox yake ni kubwa, haikai kwenye gears za chini mapema muda mrefu.
RAV4.
Sio unasoma?
Ndio.
Kwa hiyo unakubali na mimi ninavyokuambia Harrier is trash.
Yeah.
Au nikupe sababu nyingine kwa nini Harrier is trash?
Una sababu ndio mimi nyingi eh.
Exactly. Sababu ya tatu ni hii hapa. Umeangalia Harrier ilivyokaa?
Aerodynamics.
Okay. Unaweza ukasema hicho.
Kama pairs.
Ushawahi kumuona mwanamke akiwa anataka kuvuka maji, anataka kuruka mtaro akiwa amevaa sketi, akinyanyua sketi yake kidogo ili aruke? It's exactly Harrier inavyoonekana hivyo hivyo na yenyewe. Yaani kile nikiangalia Harrier, that's how napata hiyo picha, like oh shit. Mwanamke anataka kuruka. I don't know, sijui ni mimi tu, lakini it just because just imekaa noma sana. It just
Wewe kichwa chako. Ah,
Kwa guys, sikia, I mean kama mtu na Harrier, okay, sijui kwa sababu gani umenunua, lakini get rid of it as soon as you can. As soon as you can. This is not a car ambayo unatakiwa uwe nayo kabisa. Hii gari just wewe uza tu afu nunua gari nyingine. Lakini Harrier, it's not a good car kabisa.
safi.